Let's pray. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nataka kukushukuru ni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya umbali huu ambao umetufikisha Bwana. Jehova Jireh, ninajua ya kuwa Roho wako Mtakatifu ananena nasi asubuhi ya leo. Naomba ya kuwa Jehova akaweze kutuelekeza na akaweze kutushauri, e mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya neno lako, maana ni wewe unayenena ndani ya mioyo yetu Bwana, likaweze kutubadilisha. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Thank you. So this morning I just want to start to talk about something that we have maybe been doing, something that you have been hearing of, something that maybe you heard, si jambo ngeni, na Biblia inasema ya kuwa yapasa tumtukuze Mungu kwa kila jambo ama kwa kila kitu ambacho tuko nacho. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyotupasa tukaweze kumtukuza Mungu. Sometimes wakati nimekaa huwa nafikiria ama naanza kutafakari nikianza kusema ya kuwa kama Mungu angelikuwa kama mwanadamu tungelikuwa wapi mimi na wewe? Bwana asifiwe sana. Maana ukiangalia amejaa neema na rehema, na ndio maana wengine wetu tuko hai, ndio maana wengine wetu bado tunasimama tukiangalia upendo wake alio nao juu yetu. Bwana asifiwe sana. And in that yapasa tukumbuke kwa kumpea shukrani kwa yale yote ambayo huwa anatutendea. Maana unapojiangalia mahali ambapo umetoka na mahali ambapo umefika, unaona ya kuwa you have to give this Lord thanks. Bwana asifiwe sana. And I'm going to talk about something that maybe we have been doing, something that maybe we have forgotten to do, na inatupasa nene natuambia nini kuhusu hiki kitu. Naenda kuongelea juu ya kitu kinaitwa tithe. Bwana asifiwe sana. Tithe is a very wide topic where I cannot complete it now, na inaambatana na pia offering, inaambatana pia na thanksgiving. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inahusu inazungumzia nini juu ya tithe? But before we go there, natakana tuangalie what is tithe. What is the meaning of tithe? Bwana asifiwe sana. And as a Christian, you need to tithe or not? And have you been tithing or not? Bwana asifiwe sana. Kwa Kiswahili inaitwa fungu la kumi kama sijakosea. Tithe is a word that comes from the Hebrew and it means a tenth. Tenth. Sehemu ya kumi. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya kumi ya vitu ambavyo uko navyo ama mapokeo ambayo uko nayo, because I know that every now and then God normally bless us. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anatubariki kila wakati, na wakati Mungu anakubariki, haijalishi amekubariki kwa kiwango kipi, maana zile baraka ni tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika ile baraka ambayo umebarikiwa na Mungu, huenda umebarikiwa kwa siku, huenda umebarikiwa kwa wiki, huenda umebarikiwa kwa mwezi, huenda umebarikiwa kwa mwaka. Bali najua wakati huo unakaa, kuna baraka ambazo huo unakumbana nazo ama huo unakutana nazo. Bwana asifiwe sana. Katika zile baraka ambazo Mungu amekubariki, there is something called tithe. And a tithe in Hebrew it means a tenth. Bwana asifiwe sana.
Sehemu ya kumi ambayo inapaswa ukamrudishie Mungu. Yesterday nilikuwa na tafakari na nikaona ya kuwa we had then 10 people ambao walikuwa na leprosy. Bwana asifiwe sana. Na wakamwendea Kristo, na wakati walimwendea Kristo akawaambia, nendeni mkajioshe katika mto na mkaende kwa makuhani. Bwana asifiwe sana. Bali walipoenda walienda 10, na katika wale 10 walipoenda wakapona, ni mmoja alirudi. Bwana asifiwe sana. Nikawa nawazia, so Kristo alikuwa ama ilikuwa inamaanisha ya kuwa lazima kuna fungu lilikuwa hapo lirejee kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. So when we talk about a tenth, hiyo ni fungu ya kumi ama 10% of what you have ni ya Mungu, si yako. Bwana asifiwe sana. And in the Bible, it refers to give 10% of your earning, 10% of your production, or 10% of your possession. Mtu atauliza ya kuwa sifanyi kazi, nitapata wapi fungu la kumi? The Bible is clear. It said 10% of your earning if you are working. Bwana asifiwe sana. If you are working, you have to give 10% of your earning. Kwa hivyo kama unapata shilingi 100, shilingi 10 si zako. Lakini huyu Mungu ako na huruma sana. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuachia 90 shillings, hizo ni zako, na yeye ndiye amekupa that 100 shillings, but anakuomba only 10 shillings. Bwana asifiwe sana. So wakati unafanya kazi maybe na unapata ya kuwa umepata 100 shillings, Mungu anasema ya kuwa the 10% of 100 is 10 shillings. Ni za nani? Ni zake. Bwana asifiwe sana. Lakini 90 shillings ni zako, unaweza fanyia vitu ambavyo unataka kufanyia. How many have been giving that? Bwana asifiwe sana. Of your earning or production. Kwa hivyo when we talk about production, we are talking about something that you have done and it has generated something. Bwana asifiwe sana. Maybe kwa shamba umepanda na umevuna. Kwa hivyo Mungu anakuitisha tu sehemu ndogo ambayo ni sehemu ya kumi, only 10%. Huenda umevuna gunia tuseme ya mahindi 10. Mungu anahitaji ngapi? Moja. Bwana asifiwe sana. Huenda umevuna korokoro 10. Mungu anakuitisha ngapi? Moja. Haitishi nyingi, ni moja tu. Bwana asifiwe sana. Or possession. What are you possessing? Because I know you possess something. Bwana asifiwe sana. Katika kukaa kwako, I know you possess something. But that possession that you are possessing, a tenth belongs to God. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea pole pole. The Israelites were also commanded to tithe from what they earn. Leviticus 27:30. Taka tuanzie hapo. Kumbukumbu la Torati. Leviticus ni mambo ya Walawi 27:30.
A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruits from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord. Bwana asifiwe sana. Kiswahili tafadhali. Kiswahili. Tunataka tuende pole pole. Zaka ya kila kitu kutoka shambani, iwe ni nafaka kutoka kwa ardhi au tunda kutoka kwa miti, ni mali ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeanzia shambani before tukuje tufike mifukoni. Bwana asifiwe sana. Maana unaweza sema ya kuwa sina ya mfuko, but now we are starting from the land. A tithe from the land, iwe tunda, sehemu hiyo ya kumi, zaka ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana, na ni takatifu. Kwa hivyo ikisemekana ni takatifu, inatakana kupewa nani? Kupewa Mungu. Bwana asifiwe sana. And that's why we need blessing, but tumekuwa tukitumia takatifu ya Mungu kwa njia isiyofaa. Bwana asifiwe sana. Badala ya kurudishia Mungu shukurani na kusema asante kwa kunipa hii, kwa hivyo hii nimekurudishia. Maana Biblia inasema ya kuwa zaka ya kila kitu kutoka shambani. Kuna mboga shambani, kuna mahindi, kuna wale ambao wanapanda mihogo, kuna wale ambao tunapanda huenda viazi. Kuna sehemu ya Mungu ambayo ni lazima itengwe. Bwana asifiwe sana. Na iwekwe kando, maana hiyo inakuwa ni takatifu na unampa Mungu. Numbers, Hesabu 18:25 hadi 28. Why the Israelites were also commanded to tithe from what they earn or what they receive, because it is holy and it belongs to God. Bwana asifiwe sana. Ni takatifu na ni ya Bwana. Numbers, Hesabu 18:25 hadi 28. Bwana akamwambia Musa, sema na Walawi na uwaambie, mtakapopokea zaka kutoka kwa Waisraeli ambayo ninawapa kama urithi wenu kutoka kwao, ni lazima mtoe sehemu ya kumi ya hizo zaka kama sadaka kwa Bwana, iwe zaka ya hiyo zaka. Sadaka yenu itahesabiwa kwenu kama nafaka kutoka sakafuni ya kupuria au divai kutoka kwenye shinikizo la kukamuliwa zabibu. Kwa njia hii ninyi pia mtatoa sadaka kwa Bwana kutoka zaka zote mtakazozipokea kutoka kwa Waisraeli. Kutoka kwenye zaka hizi ni lazima mtoe sehemu ya Bwana kwa Haruni kuhani. Bwana asifiwe sana. No one is exempted to tithe. Bwana asifiwe sana. Wakati zaka zinatolewa, wakuhani pia Walawi pia wanaambiwa ya kuwa wakipokea hiyo sehemu kutoka kwa Waisraeli ni lazima hao pia watoe sehemu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo sehemu ambayo wanatoa pia ni takatifu na ni ya Mungu. So nobody is exempted to give a tithe. Bwana asifiwe sana. Kila mtu lazima atoe nini? Zaka ama sehemu ya kumi. Tuangalie Deuteronomy 14:22 hadi 24. Nimeanzia Agano la Kale tunakuja hadi tuingie Agano Jipya. Hakikisheni mmetenga sehemu ya 10 ya mazao yote ya mashamba yenu kila mwaka. Mtakula zaka za nafaka yenu, divai mpya, mafuta na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo na ya mbuzi mbele za Bwana Mungu wenu pale mahali atakapopachagua kama maskani kwa ajili ya jina lake, ili kwamba mpate kujifunza kumheshimu Bwana Mungu wenu daima. Lakini ikiwa mahali pale ni mbali sana, nanyi mmebarikiwa na Bwana Mungu wenu, na hamwezi kubeba zaka zenu, kwa sababu mahali pale Bwana atakapopachagua kuliweka jina lake ni mbali sana, basi badilisheni zaka zenu kuwa fedha, mkaichukue hiyo fedha mwende nayo mahali Bwana Mungu wenu atakapopachagua. Bwana asifiwe sana. Kwa kutoa zaka tunamheshimu Mungu. Na hutoi hivi hivi tu, hutoi kila mahali penye unaona. Kuna mahali ambapo Mungu amepachagua. Bwana asifiwe sana. Huwezi weka zaka yako mahali tu popote, maana Biblia inasema ya kuwa kuna mahali ambapo Bwana amepapachagua, na iwapo unaona ya kuwa ni mbali sana huwezi beba, badilisha iwe fedha na uende nayo na ukatoe. Bwana asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo, Biblia inasema ya kuwa tunamheshimu Mungu. Pasipo kutoa zaka, unaona ya kuwa hatumheshimu Mungu kumbe. Bwana asifiwe sana. So we need to honor God by tithing or giving 10% of what we have. Bwana asifiwe sana. Na wewe na mimi ni mahali papi ambapo Bwana amepachagua? Ni hapa. Bwana asifiwe sana. Maana hii ndiyo nyumba ya Bwana, hii ndiyo hekalu ya Bwana. Najua ya kuwa huenda tumekuwa tukifanya hatujui, lakini nataka tuelewe umuhimu wa zaka ni nini, na inatupasa ama haitupasi. Kulingana na neno, unaona ya kuwa yapaswa tutoe zaka. Bwana asifiwe sana. Maana kwa kufanya hivyo tunamheshimu Mungu, ili kwamba mpate kujifunza kumheshimu Bwana Mungu wenu daima. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kuwa wakati tunatoa zaka, kumbe tunajifunza kumheshimu Mungu. Wakati hatutoi, kumaanisha ya kuwa hatujifunzi kumheshimu Mungu, na inatupasa tumheshimu Mungu wetu daima, yaani milele. Bwana asifiwe sana. Second Chronicle. Second Chronicle, Mambo ya Walawi wa Pili 5 31 5 hadi 6. Mara tu baada ya kutolewa tangazo hilo, Waisraeli wakatoa kwa ukarimu malimbuko ya nafaka zao, divai mpya, mafuta na asali, pamoja na vyote walivyotoka mashambani, wakaleta kiasi kikubwa cha fungu la kumi la kila kitu. Waliposikia tangazo, Bwana asifiwe sana, kumaanisha hao pia walikuwa wamesahau, Lakini walipotangaziwa ya kuwa inawapasa, Biblia inasema ya kuwa waliposikia tangazo hilo, Waisraeli wakatoa kwa ukarimu, si kwa kulazimisha. Bwana asifiwe sana. Hawakulazimishwa, lakini waliposikia hilo neno likaingia ndani mwao, wakaenda nyumbani, walitoa kadri walivyokuwa navyo kwa ukarimu, kwa moyo wa ukarimu. Bwana asifiwe sana. Si kwa kuanza kuwaza, si kwa kuanza kupembelezwa. Bwana asifiwe sana. Wala si kwa kusukumwa, bali walitoa kwa hiari yao. A tithe as a honor to the Lord is a honor to the Lord. Proverbs 3:9. Methali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Usijivune kwa mali zako, bali mheshimu Bwana kwa mali na malimbuko yako yote. Bwana asifiwe sana. Utamheshimu aje? Biblia imetuambia ya kuwa wakati unamtolea zaka Bwana, unajifunza kumheshimu Mungu daima. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile kitu ambacho Mungu amekupa, ukirudisha, unarudisha kama shukurani kwa Mungu. Hurudishi kwa sababu unataka kujionyesha, hurudishi kwa sababu unataka kujivuna, bali unarudisha kwa sababu unajua ya kuwa all glory belongs to God. Na kama hangekuwa Mungu, singekuwa navyo. Bwana asifiwe sana. The first person to do so in the Bible was Abraham. Ukisoma Genesis 14:19 to 20, itakwambia jinsi Abraham alipokutana na mfalme Melchizedek. Bwana asifiwe sana. Wakati alipokuwa anarudi kutoka vita na ameshinda, Biblia inasema ya kuwa wakati alikutana naye na Melchizedek akambariki, Abraham alitoa fungu lake 10 na akampa Melchizedeki. Maana alijua ya kuwa hizi baraka ambazo nimepata ni kwa sababu nimebarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo as you give, you are giving that because you know ni Mungu amekupigania na akakufikisha mahali ambapo amekufikisha. Ni Mungu amesimama nawe katika vile vita. Ni Mungu amesimama nawe katika ile kazi ambayo umefanya. Kwa hivyo yapasa umpe shukrani kwa kitu ambacho amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Tithing is a response to our blessings. Tithing is a response to our blessings. Bwana asifiwe sana. Response ni nini kwa Kiswahili? Unaweza ya ni kuitikia kwa baraka ambazo Mungu ametupa na ushindi ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kumbe, wakati huwezi toa zaka, hauitikii baraka ambazo Mungu amekupa, hauitikii ushindi ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Sometimes we normally celebrate our birthdays, tukasema ya kuwa tumefikisha saa hii miaka 30, 20, 40, but are we responding to the blessings and the victory that God has given us? Bwana asifiwe sana. So when you tithe, you are responding to the blessing and to the victory That God has given you, that God has given me. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wangapi ambao wanalilia kuwa mahali ambapo ukapo? Kuna watu wangapi ambao wanataka kuwa vile uko? Ni wengi sana. Sometimes unaweza jifikiria ya kuwa unajivunisha, lakini kuna kiwango ambacho Mungu amekuweka ambao mwingine anatamani akuwe katika kile kiwango chako. Bwana asifiwe sana. How do you respond to that? That's why I'm saying that tithing is a response to our blessings and our victory that the Lord has given us. Ni shukurani, ni mwitikio ambao unaitikia baraka ambazo Mungu amekupa na ushindi ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. How did Jacob respond to that? Because Jacob responded to the dream that he received from the Lord. Soma Genesis 28:20 to 22. You will find how Jacob responded. Na akaweka nadhiri. Bwana asifiwe sana. Na akasema, iwapo Mungu utanirudisha kwa baba yangu nikiwa mzima, this is what I will do for you. Bwana asifiwe sana. Na Jacob, Biblia ikasema ya kuwa na akaweka hapo madhabahu ya Mungu. Kuna kitu lazima uweke kwa kurespond to your blessings, kwa kurespond to your victory. Bwana asifiwe sana. Christian are to give. Wakristo ni lazima wapeane. Bwana asifiwe sana. How? Generously and cheerful. That's what the word of God says. Tupeane generously and cheerful without expecting anything in return. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu mwingine anaweza sema sasa naenda kutoa nitapata nini? Biblia inakuhimiza kupeana bila kutarajia utapata nini. And you have to give generously with cheerful heart. Bwana asifiwe sana. Two, according to ability, not according to possession. You give according to your ability, not according to what you possess. Bwana asifiwe sana.
Unatoa kulingana na uwezo, lakini si kwa mali.
That is it. Kulingana na uwezo ambao uko nao, si kwa mali. Unajua kuna watu wengine wanasema sasa, huwa wanasema unatoa, unatoa, mimi niko na nini ya kutoa? Uko na kitu ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu anangoja abarikiwe, akuwe na fedha, akuwe na gari, ati ndiye aanze kutoa. Hapana, Biblia inasema ya kuwa unatoa kulingana na uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Uko na kitu, uko na kitu. And that's why sometimes ukisoma Biblia unaona ya kuwa Mungu anauliza Musa, na uko na nini mkononi? Bwana asifiwe sana. Even you have something. Hauna complete, you just have something. And that's why wakati unaona ya kuwa Yesu Kristo akiwa hekaluni akarecognize yule mwanamke karusi yakanijisimirichi chibili. Bwana asifiwe sana. Na akasema kwa wote huyu ndiye ametoa.
Wengine kumbe walikuwa wanatoa kulingana na mali yenye wako nayo, lakini yeye alitoa kulingana na uwezo ambaye alikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo toa kulingana na uwezo, si kulingana na mali ambayo uko nayo. Si Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Give out of a pure motive. Pure motive, that's number 3. Not out of a sense of obligation. Give out of a pure motive. Yaani kuna watu wengine toa kulingana na mawazo ama nia nzuri. Bwana asifiwe sana. Wakati unatoa, toa na nia nzuri, toa na mawazo mazuri. Si mwingine anatoa na anaanza kusema, na unajua last Sunday tulitoa pesa nyingi sana. Hiyo pesa wewe ukiangalia inaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Si kuna watu kama hao? Sisemi hapa wako, lakini kuna watu kama hao. Bwana asifiwe sana. Anakaa anaanza kupiga mahesabu. Hii mwaka tulikuwa na Sundays ngapi kwa hii mwaka? Hii sadaka yote yenye watu tunatoa saa hii ukiona imefika ngapi? See, we have such a people. Bwana asifiwe sana. Hiyo inamaanisha ya kuwa haujatoa na nia mzuri, haujatoa na mawazo mazuri. Just keep kazi yenye naenda kufanya hii haikuhusu wewe. Bwana asifiwe sana. Number 4, give without making a public show of it, because all glory should go back to God. Bwana asifiwe sana. Kuna kipengee ambacho nataka kurudia. Peana kulingana na uwezo wako, si kulingana na mali. And kinaoana na hiki, give without making a public show of it, because all glory should go back to God. Bwana asifiwe sana. Si kutoa na kuanza kuangalia na fulani alitoa ngapi, na fulani huwa anatoa ama huwa hatoi. Bwana asifiwe sana. Ama kuanza kusema na expect fulani angetoa kiasi fulani. It is not your expectation. Bwana asifiwe sana. Na usitoe kukuja kutoa na leo hawakunitangaza, Na nilikuwa nimetoa sana. I wish wangenitangaza. That is what we call public show. Bwana asifiwe sana. I just want to give an example of giving in the Bible. John 3:16. Sote tunajua. Bwana asifiwe sana. Because hiyo sisi sote tunajua. Jesus Christ gave his life for our salvation. Hakuna mtu aliyekubali kuokoa ulimwengu. Na Mungu akaangalia ni nani atakayeenda kuokoa ulimwengu. Na akamtoa mwanao wa pekee kama sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Wewe hujaambiwa utoe mtoto wako, bali Mungu anakuomba tu kitu kidogo, sehemu ya 10 ambayo vitu ambavyo amekubariki navyo. Na imekuwa ngumu sana kwa Wakristo. I told you that this is a wide topic yenye siwezi maliza saa hii.
So wakati alimtoa mwanao wa pekee ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. So that tukaweze kukombolewa. Na hiyo inamaanisha ya kuwa kama kumbe unatoa zaka pia ina generate ukombozi juu ya maisha yako na juu ya familia yako, kwa sababu Mungu hangemtoa mwanao wa pekee, ulimwengu haungekombolewa. Kwa hivyo kuna vitu vingine ambavyo vitakombolewa, maisha yako ama jamii yako itakombolewa kwa kutoa zaka. Bwana asifiwe sana. Genesis 22:1 to 19 utasoma. Abraham offered his son Isaac in obedience to God. So when you give, you are also obeying God. Bwana asifiwe sana. Without giving, you are not obedient to God. So giving also brings obedience. And that means that you are obeying God. Exodus 4:18-20 utasoma. Moses gave up his security for the good of the people. Tunakumbuka story ya Musa. Alikuwa anakaa palace. Lakini wakati aliona watu wake wananyanyaswa, akaachana na maisha ya palace na akajipeana ili akomboe watu wake. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Esther pia 4:16, it talks about Esther risked her life to save her people. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni queen na akasikia watu wake wanaenda kuangamizwa. She risked her life. Bwana asifiwe sana. When you come to the book of Acts, hapo ndio nataka kutue, but because of time, I think we shall continue with this topic until tujue wakati unatoa ni umuhimu gani unapata nao. Early Christian gave up their possession for those in need. Acts 2:16, Acts 2:44 to 45. Thank you. Matendo ya Mitume 2:44 mstari wa 45. Walioamini wote walikuwa mahali pamoja, nao walikuwa na kila kitu shirika. Sisi tukiwa hapa ni waamini. Bwana asifiwe sana. Na tuko mahali pamoja, na kila kitu ambacho tuko nacho, tuko nacho kama ushirika. Sisi ni waamini, tunasema we are the Christ Foundation. Bwana asifiwe sana. Na tunamwamini Mungu. We believe in Jesus Christ. Kwa hivyo tuko na imani moja, tuko na nia moja, na tuko na lengo moja. Bwana asifiwe sana. As Christian, now I want us to relate ourselves to the early church. Tuendelee. Waliuza mali zao na vitu walivyokuwa navyo, kila mtu akagawiwa kadri ya mahitaji yake. Bwana asifiwe sana. This early church, Biblia inasema ya kuwa they were bringing their possession in the church, vitu ambavyo walikuwa navyo. Kama kuna mtu anaona ya kuwa niko na extra, anakimbia analeta that extra na anaiweka kanisani, so that waone ya kuwa wako na lengo na nia Na ushirika mmoja, na miongoni mwao hakuna aliyepungukiwa. Bwana asifiwe sana. So this means that tukikosa nasaka kanisani, kuna upungufu utajitokeza kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuna pengo itaonekana kanisani. Hawa the early Christian waliona hiyo pengo na wakajitolea kufanya hivyo ili kufunika hilo pengo na kuendelea kuukuza mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Maana kuna wingu la mashahidi ambalo linatazama mienendo ya kanisa, na kanisa ni mimi na wewe tukiwa hapa. So inatupasa kuweza kuujenga mwili wa Kristo, si kuupomoa. Maana mataifa wanapoangalia mwili wa Kristo, wanaangalia mwili wa Kristo kupitia kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Na kanisa ni mimi na wewe, vile nimesema, si hili jengo. Hili jengo linatusanya pamoja ili kutiana imani na kuendelea kujenga mwili wa Kristo na kujengana katika imani. But hili wingu la mashahidi ambalo limezunguka linakuona mimi, linaniona mimi, linakuona wewe uko nje. Maana ulimwengu unakutambua. Bwana asifiwe sana. And that's why ukirudi nyuma katika Matendo ya Mitume utaona ya kuwa wakatambulika wakiwa mahali palikuwa panaitwa Antioch, na wakasema they are a Christian, yaani Christ like. Matendo yao yalifanana na Kristo na wakaitwa hawa ni Wakristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yatupasa sisi pia matendo yetu yaambatane na neno la Mungu. Ulimwengu unapotutazama unaona utofauti. Bwana asifiwe sana. Sometimes, wakati mwingine hata unaposikia kuwa wakienda kwa kanisa la Bishop Michael Smart watapata usaidizi, they are right sometimes. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametubariki. Na ni kweli ni kanisa la Bishop Michael Smart, ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ametubariki, na ndio maana huenda anawapa yale mawazo, so that mimi na wewe tukiwa hapa tunapotoa, wanapokuja tunakimu mahitaji yao. Bwana asifiwe sana. Si yeye, si Bishop kukimu mahitaji yao, bali ni mimi na wewe kusimama pamoja na Bishop na tunaanza kukimu mahitaji yao ya wale ambao anawaleta na wanahitaji. Bwana asifiwe sana. That's what the early church did. Na hivyo ndivyo inavyotupasa tufanye. Ukisonga kidogo, siku zote kwa moyo mmoja walikutana ndani ya ukumbi kama huu wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Na walikutana kwa moyo mmoja, hawakukuwa na mipaka katikati yao, hawakuwa wametofautiana. Na walipokutana wakimega mkate nyumbani kwa nyumba kwa nyumba, wakila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe. Bwana asifiwe sana. Tuko na ushirika wa Jumatano, tunaenda nyumba kwa nyumba, tunakutana katika ukumbi hapa. Je, unajiuliza tunakutana kwa moyo mmoja na tuko kwa moyo mweupe? Bwana asifiwe sana. Nilisikia Wengine wakisema ya kuwa hataki ushirika kwa sababu sasa atapikia nini washirika? That mind ikutoke. Bwana asifiwe sana. Nataka kukwambia kuwa yale mawazo si mawazo ya kiungu. Wakati wanatangaza wanakuja ushirika kwako, hawakuji kutafuta chai. Bwana asifiwe sana. Yale mawazo si ya kiungu. Kama una waje wakuja ushirika na tutatiana mioyo. Bwana asifiwe sana. Maana inamaliza kwa kusema ya kuwa wakila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe. Bwana asifiwe sana. Wamekuja kwa mioyo mieupe. Na kama pia ukapa ukienda ushirika unasema kwa fulani hatukukula, hiyo pia ni mawazo mabaya. Bwana asifiwe sana. Ushirika inamaanisha kushirikiana, kuwa pamoja, kuwa kitu kimoja, kuhimizana, kutiana mioyo. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo walipokuwa wakitembea hivyo, ndivyo waligundua mahitaji ya watu tofauti tofauti, na wengine wakasimama nao katika maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ukikataa ya kuwa hatukuji, tutajuaje wahitaji maombi katika sehemu fulani? As Christian we need to give. Maana kama kanisa kuna mahitaji na kuna watu ambao wanaitaka kusaidiwa, na ni mimi na wewe. Maana Biblia ilisema ya kuwa hata wale ambao walikuwa wanawapea pia walikuwa wanatoa sehemu yao ya kumi. Bwana asifiwe sana. Amepewa, lakini lazima aangalie sehemu yake ya kumi pia amrudishie nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo ukinipata nikubariki na 100, unajua 10 bob ni ya nani? Bwana asifiwe sana. Tumepatana njiani, alafu nasema barikiwe sana, leo nimeona Mungu ameniambia nikubariki na hii 100. Si hizo ni baraka? Kwani ulienda ukafanyia kazi? Bwana asifiwe sana. Hizo ni baraka zenye Mungu amesababisha zimekuja. Wakati zinakuja hivyo na unakumbuka hizi baraka niko na deni ya Mungu ya 10 bob ya kumrudishia. Bwana asifiwe sana. The Good Samaritan gave his time and money to a stranger. Luke 10:25 to 37 ukisoma about the Good Samaritan. Biblia inasema Walawi walipita kando, wakapita. Waandishi wa sheria wakapita. Lakini yeye wakati alifika akamuona na akapeana wakati. Kumbe kupeana pia wakati katika kazi yako, kuna wakati ambapo kumbe pia ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. You have to, lazima utenge time fulani ni ya Mungu. And the money. We normally get money. Kumbuka ya kuwa kuna sehemu ya Mungu. Nataka tusome Acts 4:36 37. Matendo ya Mitume 4:36 37. Yusuf Mlawi kutoka Kipro ambaye mitume walimuita Barnaba, maana yake mwana wa faraja, aliuza shamba alilokuwa nalo, akaleta hizo fedha alizopata na kuziweka miguuni pa mitume. Bwana asifiwe sana. Barnaba offered his field to the further the apostles' work.
Maana aliona hitaji wakati alikuwa kanisani, na akasema kuna fungu langu la kumi natakikana kupeana. Wakati tunasoma unaona ya kuwa hakuna mahali ambapo umesoma lilipelekwa mahali fulani. Kila wakati ilikuwa inawekwa wapi? Hekaluni kwa mitume. Bwana asifiwe sana. So that means that there is something you need to give for the work and the glory of God. Na yatupasa tuanze kujifunza kupeana. Najua hakuna siku, and we need also to be very careful because kuna watumishi wengine ambao watakuja kukwambia enda uza mali yako yote, na wanasimama kwa kipengee. Bwana asifiwe sana. You need also to be very careful and you need to read the word of God.